Zanzibar kama muumini wa demokrasia bado inakabiliwa na changamoto za kuleta usawa wa kijinsia katika nafasi za uongozi ndani ya vyama vya siasa. Wanawake wanaotaka kugombania nafasi za uongozi mara nyingi wanakabiliwa na vikwazo kadhaa, na mojawapo ikiwa ni rushwa ya ngono.
Yapo na yanatuathiri sana wanawake, hususan nyakati za kugombea uchaguzi mkuu wa serikali. Maana ukizingatia hao ambao wanatoa maamuzi ya mwisho wengi wanakuwa ni wanaume. Ili ufikie huko juu, labda uchaguliwe, uingie kwenye nafasi hizo za kugombea, aidha uwakilishi, ubunge, udiwani, nafasi za maamuzi kubwa, basi mara nyingi sana inatokezea hiyo rushwa za ngono.
Rushwa ya ngono inatuathiri vile, tukisikia wengine inawatia woga wa kwenda mbele, kwenda kuchukua fomu, inawatia woga kwa sababu wenzi wao wanasikia labda mtu atoe rushwa ngono pahali fulani ndo apitishwe kwenye vyombo vya juu. Si wowote wanaokutana na kadhia hii, lakini wapo wengine wanakutana nayo na wao ndo wanaohadithia.
Rushwa ya ngono ni mbinu inayotumiwa na baadhi ya wanasiasa, wakati mwingine ndani ya vyama vyao wenyewe. Wanawake hao hulazimishwa kutoa ngono au kushiriki vitendo vingine vya kimapenzi. Sitakishari Ramadhani, ambaye sio jina lake halisi, ni mwanasiasa mwanamke ambaye amewahi kupitia changamoto ya kujaribiwa kuombwa rushwa ya ngono katika harakati zake za siasa.
Mimi hali hiyo ilinikuta wakati nilikuwa nimegombea uongozi. Tukiwa kwenye msafara, kuna wanaume ambao waliwatumia wanawake wenzetu ambao wanasema kwamba tutafutie hao wanawake. Mwanamke akaja kwangu mimi akanambia kuna wanaume fulani wanakuhitaji, kwa sababu wanaume wakiwa kwenye uongozi wana pesa za kutosha. Unakuta sisi wanawake hana uwezo wote, lakini mtu anakuja, mimi wanaume fulani anakuhitaji, pesa fulani atakupa. Ikiwa wewe huna roho ngumu unaweza ukaingia. Mimi alipokuja yule mwanamke akanambia kwamba mimi kuna wanaume wanakuhitaji pale, twende, wewe watakusaidia. Kusema ukweli, mimi sikwenda. Namshukuru Mungu, mimi nilisema na moyo wangu, ikawa kama wakanitukana, wakanisema sana kwa watu, wakanisema sana, huyu ni mshamba, huyu ni nini, huyu hana maana, huyu haelewi kitu. Ni kwa sababu mimi sikuweza kujitoa na siwezi kutoa mwili wangu.
Ni ukweli kwamba ukatili huu una madhara makubwa sana kwa wanawake, kwa sababu unakiuka haki zao za msingi na kuharibu juhudi zao za kujitokeza katika ulingo wa siasa. Ndipo taasisi na vyama mbalimbali zimejitokeza kupinga ukatili huu. Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kwa kushirikiana na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar wamekuwa wakiendesha mradi wa kuwawezesha wanawake katika masuala ya uongozi na demokrasia, ambapo moja ya lengo la mradi huo ni kuwafanya wanawake kuepukana na changamoto za rushwa ya ngono.
Kwa upande wetu sisi kikawaida tunafundisha masuala ya uongozi, tunahamasisha, tunatumia vyombo vya habari pia kuwahamasisha, tunajaribu kuangalia takwimu zikoje ili pia waweze kuingia, yale mapungufu yako wapi, lakini pia ni kufanya kazi na hivi vyombo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanadhibiti, lakini wanachukua hatua.
Kwa sisi kama ZAFELA kupitia mradi huu wa SWILI tumekuwa tukiwapa wanawake mafunzo juu ya masuala ya uongozi na demokrasia, kwa sababu lengo ni kuona namna gani wao kama wanawake wanashiriki kwenye masuala ya uongozi na demokrasia. Sasa katika mafunzo haya tumekuwa tukikumbana na changamoto mbalimbali kutoka kwa wao wanawake wenyewe, na miongoni mwa changamoto ambazo wamekuwa wakizilalamikia ni rushwa ya ngono pale ambapo wanataka kushiriki kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Kwamba ni miongoni mwa sababu ambazo zimekuwa zikiwafanya kuwakatisha tamaa, lakini wengine mpaka wanafikia kwenye ile stage ya kuingia kabisa katika ule mchezo.
Uhalisia unaonyesha kwamba wanawake wengi wamekuwa wakikutana na changamoto ya rushwa ya ngono, hususan katika kipindi cha uchaguzi. Ndipo Tume ya Uchaguzi Zanzibar nayo ipo katika hatua ya kufikiria kuanzisha vifungu vitakavyoweza kumlinda mwanamke dhidi ya ukatili wa kijinsia katika harakati za uchaguzi.
Ukiangalia sheria ya uchaguzi, hakuna, kama ulivyosema, hakuna kifungu maalum ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuwaepusha wanawake na ukatili katika shughuli za uchaguzi. Vifungu vilikuwa vipo vya kwa ujumla.
Lakini sasa hivi tume kwa kupitia sera na sheria, sera ya kulinda sera ya kulinda wanawake na makundi maalum itafikiria sasa kuanzisha hicho kifungu ili kuwa katika sera kwamba kuwa na kifungu ambacho kitaweza kumlinda mwanamke dhidi ya ukatili wa kijinsia katika harakati za uchaguzi. Kama tunavyojua, kipindi cha uchaguzi wanawake hukutana na ukatili kama huo, mfano wakati wa kampeni, wakati wa uteuzi na hata kipindi cha uchaguzi. Kwa hivyo imekuwa ni malalamiko kwamba imekuwa hakuna kitu ambacho kinawalinda. Kwa hivyo tume itaangalia uwezekano wa kuingiza katika sera yake hiyo ya kulinda wanawake kuwa na kifungu ambacho kinaweza kitawalinda kutokana na masuala ya udhalilishaji.
Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ina jukumu muhimu katika kupambana na rushwa ya ngono. Je, hufanya nini ili kudhibiti tabia hii isiyokubalika katika siasa?
Sisi mbinu kubwa ni kuwaelimisha, kwa sababu tunaamini kwamba elimu ndiyo inayomjenga mtu ikamtoa kwenye mfumo mmoja na kumpeleka katika mfumo mwingine. Kwa hiyo sisi ZAECA tupo na tuko tayari kushirikiana na wewe katika harakati hizi mpaka kufanikisha suala lako hili.
Ili kuleta usawa wa kijinsia katika siasa za Zanzibar, ni muhimu kukomesha rushwa ya ngono kwa vitendo. Lakini ni kwa namna gani tunaweza kufanikiwa katika hili?
Muhimu kwanza ni uelewa wa wanawake wenyewe wapate kuelewa kwa jua kwamba kuna hii hali na kuwa na ujuzi wa jinsi ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo kwamba jambo la muhimu tunawaambia kwamba ni utu wake mtu na pia kujiamini kwake.
Sisi tungelikuwa tuna hata kama wakati wa uchaguzi ule wa kupitishwa fomu za kugombea nafasi ya chama mfano, ile unakuwa unakumbana na wanaume, lakini ingelikuwa inatengwa basi wanawake watapitishwa na wanawake wenzao pale kwa kuhesabiwa kura, na wanaume na wanaume wenzao, basi wanawake wangestarehe.
Tunawashawishi wenzetu wanawake, tunawashawishi wagombee nafasi, lakini wasifikie hatua hiyo ya kudaiwa rushwa ya ngono wakakubali.
Kushirikisha wanawake katika maamuzi ya kisiasa kutaimarisha demokrasia sambamba na kuleta mabadiliko katika jamii.